Kwa jina la Yesu. Sema napita. Inawezekana ukiwa na Yesu, inawezekana ukiwa na Yesu unaweza kupita popote, unaweza kushinda jambo lolote, unaweza kutenda lolote lile. Anasema nimewapa amri ya kukanyaga nge na nyoka. Anasema nimekuweka juu ya falme na mamlaka. Umewekwa juu ya falme, umewekwa juu ya mamlaka, hadiwezi kukuzuia. Wenye mamlaka hawawezi kukuzuia, wazazi hawawezi kukuzuia. Unapita kwa jina la Yesu. Sema amen, amen. Kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 16. Waamuzi sura ya 16. Tutasoma mistari michache. Waamuzi sura ya 16. Samsoni akaenda Gaza, kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu. Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Mstari wa pili, watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema na tungoje mpaka mapambazuko ndipo tutakapomua. Mstari wa tatu, basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku. Hebu sema akaondoka, akaondoka katikati ya usiku wa manane, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili akang'oa pamoja na komeo lake. Ubarikiwe sana. Anasema akajitwika mabegani akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebroni. Bwana Yesu asifiwe sana. Majeshi, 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 majeshi yako wapi? Majeshi yako wapi? Majeshi. Biblia inasema Samsoni alikuwa ni mnadhiri wa Bwana, alikuwa nayo nguvu ya Mungu ndani yake, alikuwa ameandaliwa kwa ajili ya kusudi maalum, kwa ajili ya kuwatetea wana wa Israeli. Biblia inasema palikuwa na Wafilisti ambao walikuwa wanawatumikisha wana wa Israeli, wanawatesa wana wa Israeli, lakini Mungu akawa amemwandaa Samsoni ili awapitishe katikati ya mateso waweze kuvuka waende mahali salama. Anasema Samsoni akaenda Gaza, kwenye mji wa Gaza, akaona mwanamke mmoja huko akampenda, akaingia ndani yake akakaa hapo. Anasema watu wa Gaza wakapata hiyo taarifa, wakawaenda wakawaita maaskari na wanajeshi wa Wafilisti, wakaizunguka hiyo nyumba, wakasema leo hatoki, leo hapiti hapa mpaka tunamuua. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema panapo usiku wa manane Samsoni amelala, wale wameuzunguka mji. Samsoni akaamka kitandani, akavaa boksa yake, akaweka na suruali yake, akaondoka na ile geti katikati yao, akalibeba geti akatembea nalo. Wanasema tungoje kupambazuke tumuue, lakini kabla ya mapambazuko utakuwa umevuka. Wanasema kabla ya mwaka huo hujaisha tumuue, nikwambie utavuka kwa jina la Yesu. Wakasema tumuue, tungoje kunapokaribia kupambazuka ndipo tumuue. Labda ni wachawi wanakaa vikao usiku wa manane, wananuiza maneno yao, wananuiza uchawi wao, wanasema mama fulani atakapoamka asubuhi tumbo lianze kuvimba, tumbo lianze kuumuka, aanze kujisikia maumivu, lakini bado wanaendelea na vikao vyao, wanaendelea kutamka mambo hayo. Wanashangaa usiku wa manane, na wewe unaamka unaanza kunena kwa lugha randa kapapa rakaparama, wanaonitabiria mabaya na watumia moto. Wakati wanaendelea na vikao vyao, wanashangaa moto unatoka mbinguni unadondoka kwenye vikao vyao, wanatawanyika, wanaviacha ajenda zao. Unayo hiyo mamlaka Kwa jina la Yesu leo. Unayo hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Unayo upako kwa jina la Yesu. Walipanga kumuua Samsoni lakini hawakuweza. Wanapanga kukuua wewe lakini hawataweza. Wanapanga kuangamiza lakini hawataweza, kwa sababu naye Yesu, kwa sababu naye Mungu, kwa sababu nayo nguvu. Samsoni alikuwa nazo nguvu, alilibeba lile geti. Geti lilikuwa ni kubwa, lakini kwa sababu alikuwa nazo nguvu alilibeba. Yale yanayoonekana ni magumu kwako, ukiwa na nguvu ya Mungu utayabeba kwa jina la Yesu, utayabeba kwa jina la Yesu. Wakasema tungoje kupambazuke, tungoje kupambazuke. Maaskari wamekaa vikao. Jamani, haleluya, haleluya. Angalia ule mstari wa pili, anasema watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha. Anasema wanakaa wametulia, yaani akitoka hapa, akitoka tunaye. Bwana tusaidie sana. Wanasema akitoka hapa tunaye. Jamaa limetulia pale, limevuta upinde na mshale, akichomoka hapa ni mshale wa kichwa, yaani hapa kifurukuta tunaye. Wakati vile nasema wamenyamaza kimya, wakashangaa geti linaanza kutikisika, mara geti limebebwa mabegani, wanasema tulizani ni wa kawaida, kumbe sio wa kawaida, kumbe ni jasusi la mbinguni, kumbe ni jitu la mbinguni linabeba hata mageti. Ni mageti gani yanakuzuia? Hebu yabebe, yang'oe hayo mageti yanayokuzuia usifanikiwe, yang'oe hayo mageti. Wanaokuvizia kwenye mageti wapasulie hapo hapo, washindie hapo hapo, pita katikati yao kwa jina la Yesu. Hebu simama kidogo, tupite kwa jina la Yesu. Simama tupite tena, watangazie, ninapita mahali hapo, ninapita mahali hapo, ninapita, ninapita, ninapita kwa jina la Yesu, ninapita kwa damu ya Yesu, ninapita, ninapita kwa damu ya mwana kondoo. Hebu pita, hebu pita, hebu penya, anza kupenya, anza kupenya, nenda kwenye hatima yako, nenda kwenye mafanikio yako, nenda kwenye ushindi wako, nenda kwenye kusudi lako, kusudi la biashara, kusudi la kusafiri, kusudi la ndoa, kusudi la ukurugenzi, kusudi la uadhiri. Hebu pita, hebu pita, hebu pita, usijidharau, usijidharau. Kupita katikati yao ni halali yako, kupita katikati yao ni halali yako. Yandakapapa yakataraba yakaliandarababa rikamandelekapapapa eramamabashakapa imakapasata imamashanda kapa imayanda kaparaba. Hizo ngome za adui, hebu yang'oe hayo mageti, yang'oe hayo mageti ya umasikini, hayo mageti ya laana, hayo mageti ya kufilisika, hayo mageti ya magonjwa, yang'oe, yang'oe, yabebe mpaka milimani kuyatupe huko. Samsoni walimfungia geti, walifunga milango, walifunga geti kwamba asipite, wamulie mlangoni. Labda na wewe amejaribu kukuwekea mitego kwamba unapoanza biashara tu uangukie hapo hapo. Hebu pita hapo, hebu pita hapo, hebu pita, hebu pita kwa jina la Yesu, hebu pita kwa damu ya Yesu, pita, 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 pita katikati yao, pita katikati yao. Rama mama mama mama, rama mama sakapa, rama mama sekepa, imama sakapa, imama sende kepenema, yanda kapa, yanda kapa, imara mama kapasata, imama mama sokopa, imama seketerebo, rekatakarababa, likalianda kapabama, rikamandere baba sikataraba, mirorianta namaha, mikorobobositama, rikosontoria, rikasaderianta, olimianto limandes, olimanteri, oririkatadapapababa, oririkarababa sitabata, rikamanderere sitara, iramamama sakapa, imamama shakapanama, yangarikatarababa, yandorikorobosaika, rikatere baba, likatakarabasika, likalabalia, likamandere baba, merabakapa, merobokorobosika.
Imeandikwa, alikomesha vita hata mwisho wa dunia, akata uta, avunja mkuki, achoma moto magari. Yandakapama yandekepelema. Na hawa wanataja farasi na hawa wanataja magari, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana. Imaramamamamama imorima kapayanda imama sendekepa imayandekepere babasita yalikana babasatapa imama masoko paita imama masoko torianda lilililimu lililili bababa lilili bobori mama imama kapa imama kaparama. Ninakupiga wewe unayejipanga kunizuia, wewe wakala wa kuzimu unayejipanga kunizuia, ninakupiga kwa jina la Yesu, ninakupasua kwa jina la Yesu, ninakuponda moyo, ninakuvunja figo, ninakupasua taya, ninakipasua hicho kichwa kwa jina la Yesu. Mashetani wa ukoo wangu, mashetani wa upande wa mama, mashetani wa upande wa baba waliojipanga kunizuia, kwa jina la Yesu hamna mamlaka, hamna mamlaka. Ninapita katikati yenu, ninapita katikati yenu. Hivyo vikwazo vilivyowekwa mbele yangu kwamba nife kabla ya umri fulani, ninavuka hapo, ninavuka hapo kwa jina la Yesu, ninapita hapo kwa jina la Yesu, ninapita, ninapita, ninapita. Wanaosema nisifanikiwe kwenye huduma, ninapita kwa jina la Yesu, ninapita kwa jina la Yesu, ninavuka mipaka walionifungia kwenye anga la Tanzania, ninavunja hivyo vifungo, ninaenda mpaka nje ya nchi, nasafiri naenda Kenya, nasafiri naenda Uganda, ninaenda Malawi kwa jina la Yesu, ninaenda Angola kwa jina la Yesu, ninaenda kuhubiri Madagascar kwa jina la Yesu, ninaenda Ethiopia kwa jina la Yesu, ninaenda Mauritania kwa jina la Yesu, ninaenda South Africa kwa jina la Yesu, ninapanda ndege mpaka Ulaya kwa jina la Yesu. Waliosema sitasafiri, ninavuka kwa jina la Yesu, ninapita hapo, ninaenda mpaka India, ninatanua mbawa mpaka China, yandaka papa, ninaenda upande wa magharibi, pande za mwisho za magharibi mpaka Marekani, yandaka papa, ninafika pote huko, ninafika kwa jina la Yesu, ninafika kwa jina la Yesu. Hebu anza kufika, anza kuvuka, anza kuvuka, anza kuvuka. Waliosema utaishia Uroa tu, hebu vuka hapo, hebu vuka, hebu vuka. Waliosema mwisho wako ni mkoa wa Shinyanga, hebu vuka hapo, hebu vuka, hebu vuka. Waliosema mwisho wako ni wilaya ya Kahama, hebu vuka, hebu vuka, hebu vuka, hebu vuka, hebu vuka. Waliosema mwisho wako ni 200,000, hebu vuka hiyo 200,000, nenda kwenye milioni, nenda kwenye mabilioni, nenda kwenye matrilioni, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Waliosema utaishia kuuza vitumbua, hebu vuka hapo. Waliosema utaishia kuuza karanga, hebu vuka hapo, hebu vuka hapo. Fungua duka lako katika ulimwengu wa roho, fungua biashara yako katika ulimwengu wa roho, agiza makontena yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliosema utaishia unyonge, waambie hapana, leo ninakataa. Waambie hapana, leo ninakataa. Waambie huyo sio mimi, huyo sio mimi. Waambie wewe ni wa viwango vingine, waambie wewe ni wa kimataifa, waambie wewe ni wa kupita kwa jina la Yesu. Arabashandara barakapasatata rakatakapapapa ikaliande de baba baba yande rokotana mama saika imolima kantini mama imama mama sakapa imama mama sende kepele mama baba inna raba baba baba saita la baba yaraka papa baba yale kapara mama saita oli mama saya mama oli mama saika papa. You are the living God. You are the God, my Savior. Ori kainama, ori saipanamata, ori manda da baba sikapa, manda kapara mama saika. Walipopanga nife wewe hakuniacha, walipopanga nianguke Bwana ulinitetea. Wewe ni ngao yangu, kama milima ilivyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana alivyokuzunguka. Usiogope hiyo dhoruba, usiogope hayo maneno, usiogope hivyo vitisho, usiogope hivyo vikwazo, usiogope hayo masimango. Unapita kwa jina la Yesu, unapita kwa jina la Yesu, unapita kwa jina la Yesu, unapita, unapita.
Unapita kwa jina la Yesu. Unapita, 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 unapita. Yandakaparia yanderebabalima limalamamasandakapa yandakapenema yandokoporikatalaba likalilamantalama lidendededebaba lilimamatayaba lilimamasakaraba ilakarabasata ilakaliboria erakapapa erakapa erakapanamanga indalakapa indedekariandalababa kwa jina la Yesu. Amen. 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 Hebu kaa kidogo, kaa kidogo. Biblia yangu inaniambia wakati fulani vita inaendelea, Daudi anapigana na wana wa Amoni. Wana wa Amoni wakawa wameuzunguka mji wa Bethlehemu, na Bethlehemu kulikuwa kuna kisima. Biblia inasema kilikuwa kina maji mazuri, kilikuwa kina maji ambayo Daudi alikuwa anayapenda. Daudi alikuwa anapendelea kunywa maji ya kisima cha Bethlehemu. Daudi akawaita majeshi yake akawaambia, laiti kama mtu angelinywesha maji ya kisima kilichoko Bethlehemu. Biblia inasema Yoabu pamoja na askari mmoja wakapenya katikati ya jeshi la wana wa Amoni, wakaenda mpaka kwenye kile kisima wakateka maji. Haijalishi adui alikuwepo, Yoabu alipita katikati ya maadui akayateka maji. Ni kweli maadui wapo, lakini utapita katikati yao. Ni kweli watashindana na wewe, lakini hawatakushinda. Ni kweli watajaribu kukuzuia, lakini hawatakushinda. Utapita katikati yao. Daudi akamwambia Yoabu. Yoabu akabeba chombo cha kutekea maji, akapenya katikati ya jeshi, akaenda akayachota maji, akamletea Daudi. Ni nini kinakuzuia? Ni nini kinajaribu kukukwamisha? Ni nini kinajaribu kukuogopesha? Ni sauti gani inazungumza ndani yako inasema haiwezekani? Umesikia nini kwa watu wengine? Umesikia nini kwa wanadamu? Umesikia nini kwa ndugu zako? Sikia neno la Bwana jioni ya leo, linasema unapita, linasema unapita, nami nasema unapita kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Ukapita katikati yao, usiogope dhuruba, usiogope chochote, unapita katikati yao. Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba na tuvuke mpaka ng'ambo. Akaingia kwenye chombo Yesu cha kusafiria. Biblia inasema Yesu akalala usingizi, dhoruba ikajaribu kuinuka kukipiga kile chombo ili wasipite katikati ya bahari. Biblia inasema wanafunzi wa Yesu wakaanza kuteka maji, wanateka maji, wanaona haiwezekani, wanajaribu kugeuza kurudi nyuma, haiwezekani. Dhoruba imewazingira, inajaribu kuwazuia wasivuke. Biblia inasema walipoona mambo ni magumu, wakamwamsha Yesu, wakamwambia Bwana mkubwa, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Inasema Yesu akaamka. Yesu alipoamka akaukemea upepo, upepo ukatulia, wakapita wakavuka mpaka ng'ambo. Dhoruba inaweza kuinuka, hebu mwamshe Yesu unaye, usiogope, unaye Yesu. Dhoruba ikiinuka, mwambie Yesu, nenda chumbani kwako kwenye maombi, piga magoti, mwambie Yesu, angalia hili jambo linalozuia. Nataka nikwambie, ukimwambia Yesu utaona unavuka mahali hapo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, funika macho yako, afu inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu unanisikia. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayejibu maombi. Lakini kwa ajili ya watu hawa ambao wamekuja mahali hapa Baba, katika semina hii Baba, wengine labda wamevunjwa moyo, wengine labda wamekatishwa tamaa, wengine labda wamejaribu kudhoofishwa kiimani, wengine wamepokea vitisho vya kujaribu kuwatoa katika kusudi lako, vya kujaribu kuwatoa katika mpango wako, vya kujaribu kuwatoa katika malengo yako, katika makusudi yako na katika nia yako. Ee Bwana, ninaomba Yesu, labda wengine wamejaribu kuchoka, wengine wametamani kuacha kusali, wengine wamekuwa na madonda ndani ya mioyo, wametafuta faraja na hawajaipata, mambo yamekuwa magumu. Lakini Bwana Yesu, ninakuomba jioni ya leo, madamu tu huyu mtu amekuja mahali hapa kwenye semina.
Kwenye imani yake, katende jambo kwenye uchumi wake, katende jambo kwenye ndoa yake. Labda mwingine amemwambia hataolewa, mwingine amemwambia hata kaa na mume, mwingine amemwambia hataoa, hata kaa na mke. Lakini Bwana Yesu, madamu tu amekuja kwenye semina hii jioni ya leo, amekuja kwenye hii karakana jioni ya leo, karakana ya kukanika mioyo, karakana ya kutengeneza mioyo, karakana ya kutengeneza imani, karakana ya kutengeneza ujasiri. Ninaomba roho ya ujasiri ikaingie ndani yake, roho ya woga ikaondoke ndani yake, roho ya ushujaa ikaingie ndani yake. Maana umesema wenye haki ni majasiri kama simba. Mpe moyo wa ujasiri kijana huyo, mpe moyo wa ujasiri kama aliyompa Yoshua, mpe moyo wa ujasiri binti huyo, mpe moyo wa ushujaa, mpe moyo wa kusimama kwenye nafasi yake, mpe moyo wa kusimama kwenye zamu yake, mpe moyo wa ushujaa, mpe moyo wa uhodari. Kwa jina la Yesu ninakemea chochote kinachojaribu kumzuia, chochote kinachojaribu kumkatisha tamaa, chochote kinachojaribu kumrudisha nyuma. Kwa jina la Yesu ninapiga hiyo mamlaka, ninavunja hiyo nguvu, ninadhoofisha huo mpango wa adui kwa jina la Yesu,
Katika jina la Yesu Kristo, amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Wale wagonjwa wenye shida mbalimbali ambao wanahitaji maombi, tusogee mbele, tusogee mbele. Kama unahitaji maombi, sogea mbele. Wakati huo pastors, na SMPs na manani, tunasogea mbele hapo kwa ajili ya kuombea hawa watu.